Hakuna aliyejua siri yangu na kabaki salama.
Sasa yeye atakuwa nyama na mwanae tutamtoa sadaka.
Muda wa kuishi duniani umeishaisha.
Samahani baba, nilikuwa naomba fedha kidogo nikale, hapa nilipo nina njaa na isitoshe mimi ni yatima.
Aache kucheza na moto, utamuunguza yeye pamoja na kizazi chake chote.
Nipo tayari kufanya chochote kile ili nipate kile ambacho nimeahidiwa.
Kuna binadamu hutoa msaada mchana, usiku kula roho za watu.
Yaani kwa kukuangalia tu inaonekana kuna kitu unakijua na hutaki kuniambia.
Usimwambie mtu yoyote wala mke wako.
Muulize Moses, anajua ukweli wote.
Lakini siku nikirudi hapa, hii dunia itakuwa ndogo kwako. Nawinu lelo nizapa niza kulenga maka kasitemu njavilizye kula wantu.
Mamangu anaumwa sana, na ukiangalia pale nyumbani mimi ndo tegemezi. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie hata 50,000 hivi ili nipeleke mamangu hospitali.
Mimi niahidi tu kwamba pesa nakupatia, lakini sio kwa sasa.
Unaniahidi utanipatia pesa, lakini sio kwa sasa. Kumbuka nimekuambia mamangu anaumwa, Moses.
Sawa, lakini sasa ndio umenishtukiza eh? Wewe unajua kabisa
Kwa mama unataka mama atoe taarifa ni kwamba kesho nitaumwa, alafu unipe hivi hivi, unaijaona unachokiongea kweli wewe?
Sijamaanisha hivyo, lakini mimi naomba unielewe. Umeona? Jambo tu la kuelewana, lakini sio mpaka uanze kufika uanze kuongea kwa kukasirika. Love, mimi nakupenda wewe, ni mpenzi wangu, mimi lazima nitateseka nihangaike kwa sababu yako.
Unahangaika. Mbona kila siku nikikwambia nina shida na kitu fulani hujawahi kunitimizia, yaani zaidi ya kunipiga tu kalenda, sijui leo, sijui kesho. Alafu leo nimekuja na jambo kabisa la maana, mamangu anaumwa. Eti unaniambia hivi wewe Moses unajielewa kweli wewe?
Lakini hili jambo ni la serious, eh? Alafu najua unajua maisha yangu ninayoishi. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli eh? Halina utata kihivyo unavyolipeleka wewe. Hebu nipe kamuda wako. Hili jambo liko serious, mimi pambana kilivyote vile, tenda hata kuazima takopa popote pale. Ndani ya masaa 2 tu mimi naweza kupatia pesa mpeleke mama hospitali. Love, naomba unielewe kwa hilo.
Nikuelewe nini bwana? Yaani wapenzi wa wenzangu huko wanawagharamia wapenzi wao, yaani kila mdada nikikutana naye mimi amependeza, ana simu iPhone sijui nini. Yaani wewe hata kiswaswadu tu hujawahi kuninunulia. Afu eti yaani wewe mimi sitaki, yaani ni bora tu tuachane kwa kweli. Mimi nakuwa na mpenzi hata kunihudumia, nihudumia, nijali mimi sitaki.
Maneno gani hayo? Maneno gani hayo kuniambia maneno gani hayo Love? Lakini si
Habari zenu.
Sawa.
Nilikuwa na pita zangu hivi nikasikia mnabishana hospitali. Kiongozi, tafuta hela. Hapa chini yamejaa machimbo, makalasha. Unabishana na mtoto wa kike, unamnyima hela.
Hivi kilichokutoa huko kukuleta hapa ni hicho ambacho umekuja nacho?
Eh, jamaa mkurugenzi. Nimekuja ofisini kwangu. Ngoja nitakucheki baadaye nimalize utata hapa. Nasikia kijana. Tafuta hela. Hebu nilikuwa namuomba shilingi ngapi?
Yaani nakwambia nimemwomba tu 50,000, mamangu anaumwa, nimpeleke mama hospitali. Nakwambia ananiambia sijui kesho. Yaani kwa mimi mamangu kondo
Sio mambo ya kuyaweka hadharani, hayo mambo ya
Sio hadharani.
Jamaa. Kijana, hiyo 50,000 ungekuja nikakupa kazi pale kwa mkalashani nikasaga mawe.
Vijana wa hovyo, nyie ndio mnashinda machochoni, mnavuta mabangi, mnashinda kufanya kazi. Dada, utachukua hii hela utaenda kumtibia mama. Mimi nitakutumia, utanipa namba yako, nitakutumia mako. Hii nayo
Wewe unachukua za nini zile simu vizuri?
Mimi nachukua, nataka mamangu afe.
Kuja kwanza kijana. Kijana, chukua hii kanywe soda.
Hebu acha dharau wewe mjinga wewe.
Kunywa soda.
Wewe mwanangu hebu tamba hapa.
Nipe, nipe. Naona ana shida na hela.
Utakufa na njaa. Mmezia. Sasa wewe unataka watoto wazuri wazuri, sasa unaota unakufa. Watoto wazuri wanataka hela, wanataka huduma.
Hivyo umetumwa eti?
Acha kumchafua mtoto wa watu.
Umetumwa? La, lakini nini sasa unachokifanya hicho?
Unasikia kijana? Hebu njoo njoo.
Naondoka.
Acha chafue chafue.
Ondoka.
Mimi naondoka. Yaani siwezi mimi kuwa na mpenzi ambaye anihudumii, anijali. Yaani bora tu niwe single.
Acha mwanangu.
Baki na wewe kwenda huko.
La, uko serious?
Nipo serious.
Nikwambie kitu kijana, kuzibua makofi kijana.
Wewe nisikilize mwanangu. Oya.
Pia ndani dogo.
Hakuna aliyejua siri yangu na kabaki salama.
Sasa yeye atakuwa nyama na mwanaye tutamtoa sadaka.
Muda wa kuishi duniani umeishaisha.
Samahani baba, nilikuwa naomba fedha kidogo nikale, hapa nilipo nina njaa na isitoshe mimi ni yatima.
Aache kucheza na moto, utamuunguza yeye pamoja na kizazi chake chote.
Nipo tayari kufanya chochote kile ili nipate kile ambacho nimeahidiwa.
Kuna binadamu hutoa msaada mchana, usiku kula roho za watu.
Yaani kwa kukuangalia tu inaonekana kuna kitu unakijua na hutaki kuniambia.
Usimwambie mtu yoyote wala mke wako.
Muulize Moses, anajua ukweli wote.
Lakini siku nikirudi hapa, hii dunia itakuwa ndogo kwako. Nawinu lelo nizapa niza kulenga maka kasitemu njavilizye kula wantu.